Ya ACACIA inayomiliki migodi ya dhahabu imetoa ufafanuzi kuhusu madai dhidi yake yaliyotolewa na chama cha wafanyakazi wa tasnia ya nishati na madini Tanzania ni NEWMET, wanaotaka kufanya maandamano bila ya kikomo kwenye migodi ya kampuni hiyo, wakilenga kushinikiza kampuni hiyo kusikiliza madai yao kuhusu usitishwaji wa ajira zao. Taarifa hiyo kwa vyombo vya habari iliyotolewa na uongozi wa kampuni hiyo imefanua kwamba ni kweli kampuni ya ACACIA iko katika mapitio ya gharama za uendeshaji katika migodi yake yote na ofisi zake, ambapo kwa kipindi cha miaka 2 imekuwa ikijitahidi kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hizo za kupunguza gharama za uendeshaji zimeilazimisha kampuni hiyo kupunguza baadhi ya shughuli zake katika migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara, ikiwemo idadi ya wafanyakazi ili kuleta ufanisi katika mazingira mapya ambayo bei ya dhahabu katika soko la dunia imeendelea kuporomoka. Aidha, taarifa hiyo imekanusha madai yaliyotolewa na NEWMET kwamba imewalipa waajiriwa wake waliopunguzwa kiasi cha shilingi 5,000 kama gharama ya kurudi nyumbani, ambapo imesisitiza kwamba waajiriwa wote wamelipwa kama sheria inavyoelekeza na viwango vilivyotumika ni vile vilivyoainishwa na SUMATRA. Taarifa hiyo pia imekanusha madai yaliyotolewa na NEWMET dhidi ya kampuni ya ACACIA kwamba imevishawishi vyombo vya dola kuzuia maandamano ya wafanyakazi, ambapo imesisitiza kwamba makusanyiko yote na maandamano au migomo inayoongozwa na sheria, na mtu anayetaka kufanya hivyo lazima apate kibali kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Taarifa hiyo pia imekanusha tuhuma zilizoelekezwa dhidi ya kampuni ya ACACIA kwamba haina sababu za msingi za kupunguza wafanyakazi na imekataa kujadiliana na makao makuu ya NEWMET kuhusu jambo hilo, ambapo kampuni ya ACACIA imesisitiza kwamba kuna sababu za msingi za kupunguza wafanyakazi.